Kwamba tayari hapa ndani ninao wageni ambao watatupitisha katika elimu hii ya siku ya wanawake duniani. Nimekwambia kwamba nipo na Helena Matias ambaye ni afisa maendeleo ya jamii, lakini pia niko na Pili Musa ambaye ni mjasiriamali. Yeye atatuambia amenufaika vipi na akiwa yeye kama mwanamke amenufaika vipi, lakini siku ya wanawake duniani anaifahamu vipi, imemnufaisha vipi. Lakini pia tutakuwa na afisa maendeleo dawati msaada wa kisheria. Huenda kwa namna moja ama nyingine, msikilizaji, huwa unahangaika sana kuhusiana na msaada wa kisheria hususan katika swala zima la mirathi, hususan pale ambapo mwanamke mke na mume pale mume ambapo anakuwa ametangulia, huenda kwa namna moja ama nyingine mbele za haki, mirathi huko inakuwaje kwa mwanamke? Kwa kuwa tunaelekea siku ya wanawake duniani ya siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, basi Amoni Bahatisha atatupitisha hapa ni njia gani ambazo utatakiwa kuzifuata. Nikianza na Helena Matias, afisa maendeleo ya jamii, tungependa kufahamu moja kwa moja, kwanza habari za huko tokako.
Habari za huko nitokako ni nzuri.
Nzuri kabisa.
Tunamshukuru Mungu tuko salama na leo tumefika katika kituo chetu hiki cha Taa ya Tabora.
Tabora FM.
Tabora FM. Tunajivunia sana kuwa na redio ambayo ina jina ambalo linaangaza mkoa wetu.
Inaangaza kama sehemu yoyote ambapo kunakuwa na giza giza, sisi tunakuja tunaangaza, tunamulika.
Yeah. Yes. Yeah. Sana, sana.
Okay. Basi Elena, bila kupoteza muda, huenda kwa namna moja ama nyingine kuna msikilizaji ambaye yupo anatusikiliza saizi nje, anasikia matangazo kupitia vyombo mbalimbali vya habari, siku ya wanawake duniani, lakini akawa hajui kwa nini ni siku ya wanawake duniani. Tungeanza moja kwa moja kujua maana.
Asante ndugu mtangazaji, lakini pia na wasikilizaji ambao wanatusikiliza katika kipindi hiki. Mimi kwa majina naitwa Elena Matias, ni afisa maendeleo ya jamii kama nilivyotambulishwa na mtangazaji wetu. Leo tumefika hapa na mada ya siku ya wanawake duniani. Tutaenda kuangalia chimbuko la siku ya wanawake duniani ni nini, lilitokea wapi na lini, lakini na kwa nini linaendelea kuadhimishwa mpaka sasa. Chimbuko la siku ya wanawake duniani, ndugu mtangazaji, lakini na wananchi wanaotusikiliza, ni siku hii ilianza kuadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 1975 baada ya Umoja wa Mataifa kulizia siku hii kutumika kama siku rasmi ya kuikumbusha dunia juu ya haki za wanawake. Lakini siku hii pia inaongeza chachu katika harakati za mapambano katika usawa wa kijamii kwa wanawake na wanaume katika jamii nzima. Tunaona kabisa huko nyuma, ndugu mtangazaji, tulikuwa hatuna usawa, hapakuwa na usawa. Kwa hiyo taifa ama mataifa na dunia kwa ujumla wakaona changamoto ambazo zinajitokeza kwa watoto wa kike. Kwanza walikuwa wananyimwa fursa ya kwenda shule, hawakuwa na haki sawa na watoto wa kiume. Watoto wa kike walikuwa wametengwa kama ni watoto wa mama wa nyumbani ambao wanafanya kazi ambazo ni za matunzo, sio kazi za faida. Kwa hiyo baada ya changamoto hiyo kuonekana, basi taifa na dunia nzima kwa ujumla wakaona hii siku iazimishwe kwa lengo la kuleta chachu na kuongeza mafanikio katika jamii.
Okay, hiyo ni maana nzima ya siku ya wanawake. Ni kwa nini ilianzishwa siku ya wanawake duniani kwa ajili ya kuweza kuleta usawa katika jamii. Hata hivyo pia ukiangalia kwa karne hizi, wanawake wana kwa namna moja naweza nikasema kwamba kuna kiwango fulani ambacho wameweza kufikia katika swala zima la upambanaji. Ukienda kwenye sheria utakuta mwanamke mwanasheria, ukienda jeshi la polisi kuna wanawake hivyo, ukifika kuna maeneo mengine nyeti ambayo tulikuwa tunaamini kwamba ni kazi za wanaume, lakini pia hata wanawake wameweza kufika mahali hapo. Lakini tungependa kufahamu ni nini labda mafanikio ya siku hiyo tangu ilipoanzishwa mpaka sasa ilipofikia.
Asante ndugu mtangazaji. Pamoja na kuwa nitaongea kidogo, lakini kuna mwenzangu pia ataongezea mafanikio ambaye ni mjasiriamali. Mafanikio ni mengi ambayo tunayaona hata kwa macho Kama wananchi, lakini kama jamii, kwamba siku hii tumesema ni siku ambayo imekuwa ni siku ambayo inaongeza chachu kwa jamii. Kwanza inaongeza uelewa kwa wananchi kwamba ni siku ambayo tunaiazimisha kwamba wakina mama ama wanawake, mabinti na wasichana tumekombolewa. Tumekombolewa kutoka kwenye wimbi ambalo tulikuwa nalo la kubaguliwa, kutokuwa na haki, kutokuwa na usawa. Sasa hivi watoto wote tunaona hata majumbani, watoto wote wana haki sawa. Watoto wa kike kwa kiume wote wanapelekwa shule. Watoto wote wanapata mahitaji sawa, tofauti na zamani. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio mengi. Lakini tukija pia kwenye mafanikio ya kazi, ya elimu, mfano tukiangalia sasa hivi kupitia fursa ambazo zinapatikana katika jamii, haibagui mwanamke wala mwanaume, wote wananufaika kwa asilimia sawa kwa sawa. Hii yote ni programu hii ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, hasa kwenye harakati za kupinga masuala ya haki za binadamu, kwamba binadamu wote ni sawa, kwa hiyo tuende sawa, tusibaguane. Na hii imeongeza chachu, tunaona hata sasa hivi wanawake wanapambana. Pale ambapo baba anamtoka mama, mama ana take ile place ambayo baba alikuwa anayo kwenye familia. Kwa hiyo mama ana uwezo wa kuendelea kupambana, ahakikishe watoto wake wanasoma shule, lakini wanapata mahitaji ya msingi.
Okay, japo umesema mafanikio, atazungumza mjasiriamali hapa ambaye anafahamika kwa jina la Pili. Lakini kabla hatujaenda kuzungumzia mafanikio, ningependa kufahamu kwa sababu hapo umetoa maana nzima ya siku ya wanawake duniani, lakini kuna watu ambao naamini kuna watu huwa hamuwafikii kwa ajili ya kuwapa elimu hii ya siku ya wanawake. Mnatumia njia ipi kwa ajili ya kuweza kuwaelimisha wananchi ili waweze kujua umuhimu wa siku hii ya wanawake?
Kikubwa ndugu mtangazaji, kwa sababu unaiona dunia yetu jinsi ilivyo. Ndio maana ikifika siku kama hii huwa tunaziomba redio zetu kuweza kufika na kutoa elimu. Tunaamini kabisa kupitia vipindi vya redio watu wengi wanasikiliza na watu wengi wanaweza kunufaika. Leo tuko hapa, lakini kesho tutakuwa redio zingine na watu wengine pia wataweza kusikiliza. Kwa hiyo tuwaombe tu wananchi wetu wawe ni wasikivu kupitia vipindi vya redio, lakini pia na kwenye masuala ya mikutano ya wanawake, masuala ya mikutano ya vijiji, mada hizi zote huwa zinazungumziwa kwa lengo ya kuleta chachu na usawa katika jamii.
Katika harakati zenu za kuweza kuwahamasisha wanawake kuijua umuhimu wa siku hii ya wanawake duniani hususan katika tarehe ya 8 mwezi wa 3 ambayo huwa inaadhimishwa kila mwaka, mwitikio huwa unakuwaje?
Mwitikio, ndugu mtangazaji, ni mzuri sana. Kwa hapa tunavyoongea, hii siku kwanza huwa tunakutana wanawake na makundi mbalimbali ambao sasa wanaweza kujitoa kusaidia jamii. Mwanamke ni kwa namna gani, kipato chako ulichokipata unaweza kusaidia mwanamke mwenzako ama jamii ambayo inakuzunguka unaiona iko chini. Kwa hiyo ni siku ambayo kwa kweli kama sisi wanawake huwa tunajivunia hii siku, tunatamani hata inafanyika labda mara tatu kwa mwaka, kwa sababu unakuta kuna changamoto ambayo imetokea katika jamii, lakini sasa namna ya kuweza kuitatua kwa haraka inakuwa ni shida. Lakini kwa sasa hivi mfano tuna mama mmoja ambaye ni mjane, hana ndugu na hana uwezo, hata mahali anapoishi ni mtihani sana. Lakini kupitia siku hii wanawake wenzake wameweza kuibua na kuona, jamani, kupitia hii siku tunaomba tumsaidie huyu mama tuweze kumjengea nyumba. Kwa hiyo wanawake, kwa sababu wanaona ni siku ambayo pia na wao wanaweza kutoa ama kufanya matendo ya huruma kwa mama wenzao ama kwa jamii ambazo zitakuwa zina uwezo wa chini. Kwa hiyo ni siku ambayo pia sisi tunaitumia kama siku ya kuweza kufikia malengo yetu, lakini pia na kuifikishia jamii kufahamu hii siku ya wanawake kumbe ni siku maalum Ambao wanawake wanaweza kushirikiana wote kwa pamoja na kuweza kufikia malengo ambayo wamekusudia kuyafikia.
Okay, japo umejibu na swali la pili ambalo nilikuwa nataka kukuuliza. Kwa sababu tunazungumzia siku ya wanawake duniani. Yaani tusizungumzie tu kwamba siku tunaelekea siku maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Yaani mwanamke ananufaika nini na jamii kwa ujumla inakuwa inanufaika vipi na hii siku ya wanawake duniani? Yaani isiwe tu kwamba porojo tunafurahia ile siku ya wanawake duniani kwamba tumeweza tunaelekea katika hali ya usawa, lakini hawa huko wanawake wa hali ya chini wao wanakuwa wananufaika vipi? Labda kuna kampeni ambazo mnakuwa mnaziendesha kabla ya siku yenyewe kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wanawake labda ambao wanapitia katika mazingira magumu au la. Lakini kama kuna kampeni hizo, ni wanawake wangapi ambao mmewafikia na kutatua changamoto zao?
Hey, ndugu mtangazaji, kwa idadi yetu kwa haraka haraka tuseme sitaisema hapa, lakini sisi tukiangalia mfano kwa Tabora Manispaa tumeanza leo ni siku ya tatu, tupo kwenye vipindi vyetu vya redio, lakini pia huko mitaani tunapita na kusaidia wananchi, lakini kupitia wananchi wenyewe ambao wanakuwa na hiyo jamii inayoizunguka. Kwa hiyo sisi tunaitumia hii siku ya wanawake kama ni siku ya mafanikio kwa wanawake wengine ambao wapo kwenye hali duni za kimaisha. Kwa hiyo tunaona kabisa tukiwa na hii siku ambayo ni maalum, wamama wanajitoa kwa moyo kuliko hizi siku zingine za kawaida. Mtu anaona yuko busy na nini, lakini hapa mtu anafanya kama matendo ya huruma. Anafanya matendo ya huruma, anatoa. Hata ukimwambia 10,000, mwangalie yule mama mjane, angalia wale watoto yatima. Kwa hiyo sisi hii siku hatuendi tu kwa ajili ya kuadhimisha hiyo siku, ni pamoja na matendo ya huruma, kuona watoto, kuona wagonjwa, lakini pia na maeneo ambayo yanahitaji kufikika.
Okay. Naam, msikilizaji, ni saa 11 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kama ndo kwanza unaungana nasi hapa studio, kipindi hewani ni Taa ya Jamii, na leo tunazungumzia siku ya wanawake duniani. Hii ndio mada yetu, ukizingatia tunaelekea kuadhimisha mwezi ujao, ni kwenye tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Lena, ningependa kukuuliza swali la mwisho kabla sijaenda kwa pili. Labda kuna mwitikio wowote ambao mmewahi kuupata kwa mwanamke yoyote ambaye amewahi kunufaika na siku hii ya wanawake?
Wapo wengi.
Wale ambao tunajua wanakuwa wengi, lakini kuna wale ambao huwa wanajitokeza labda ni mfano ambao wakawa wanaonyesha kwamba wako wanaweza kutoka mbele za watu kusema mimi hapa nimenufaika na siku hii hapa, labda nimefanyiwa 1 2 3, mara ya kwanza sikuwa hivi.
Wapo wengi madam. Mfano mwaka jana tuliweza kumsaidia mama mmoja pia, naye alikuwa ni mtu mwenye ulemavu, lakini mazingira yake pia yalikuwa ni magumu sana. Kwa hiyo kupitia vikao vyetu hivi vya maandalizi ya siku ya wanawake huwa tunavianza mapema sana na kuweza kuibua changamoto kupitia wadau kwamba huko mnakoishi hali ikoje, nani anahitaji msaada na nini. Kwa hiyo tuna mama ambaye yuko maeneo ya Kariakoo aliweza kusaidiwa na wakina mama wenzake, lakini baadaye kama serikali ikaona mchango wa wanawake uliotoka pale ni mkubwa, kwa hiyo kama serikali ikamuongezea mtaji wa milioni 5. Kwa hiyo yule mama ana cherehani anashona, lakini pia ana duka la vitambaa. Kwa hiyo yule mama hata ukimuita hapo ukamleta, atazungumza mafanikio yake. Na yani ni kwamba umemnyanyua huyu mtu kutoka kwenye hali duni aliyokuwa nayo ya kukaa na kuombaomba, leo ana uwezo wa kuingiza kipato chake yeye mwenyewe, lakini na kuhudumia jamii inayomzunguka.
Okay. Kabla sijauliza maswali mawili ya mwisho, ningependa kufahamu huwa tunakuwa kila siku ya maadhimisho au kila kampeni huwa inakuwa na kauli mbiu au moto wake. Kauli mbiu ya siku hii ya wanawake ni ipi kwa mwaka huu?
Asante ndugu mtangazaji na wananchi ambao wanatusikiliza. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Kauli mbiu hii, ndugu mtangazaji, lengo lake kuu ni kuhamasisha jamii kukuza usawa, haki na uwezeshaji wa wanawake na wasichana, lakini bila kuwasahau wanaume.
Okay.
Yes.
Ndio kauli mbiu ya siku ya wanawake.
Ya siku ya wanawake duniani.
Okay, basi tumalizie. Maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika mara nyingi sana katika tuseme ni duniani na kwa muda mrefu, lakini wanawake hawajafikia level ile ambayo wanatamani. Je, nini shida ambayo inapelekea kuwepo kwa uchache wa wanawake katika uongozi lakini uchumi?
Asante ndugu mtangazaji, unaziona harakati zote hizi tunapambana, tunapigana kuona namna gani wanawake pia wanaenda kufikia kwenye kumiliki uchumi wao. Elimu mbalimbali zinatolewa, ndo kama hivyo leo tuna mratibu dawati la msaada wa kisheria, anaweza pia akatoa kidogo elimu kuhusiana na nini cha kufanya, lakini pia tunaendelea kuelimisha wamama wenzetu, mabinti na wasichana wasishie nyuma, tuseme wasikatize masomo yao. Wanapokatiza masomo yao ama hawaendelei na elimu, hiki ndio kinachotukuta, kinachotukumba kwamba ni wachache wanaovuka kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo baadhi yao wanakuwa wako nyuma. Kwa hiyo inabidi sasa tuanze kupiga kampeni ambayo inaweza ikawasaidia hawa kuwajengea ujuzi.
Okay, asante msikilizaji, ni dakika ya 4 tangu ilipotimu mishale ya saa 11 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Basi nikihamia upande wa mama hapo, Pili Musa, mjasiriamali, mkoa wa Tabora. Bila shaka mama amejaa tabasamu lake tele jamani. Hongera jamani, yaani tu kuitwa tu mjasiriamali, mimi nakupa hongera yako.
Asante sana.
Labda Pili, wewe umenufaika vipi na siku hii ya wanawake duniani?
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha, naitwa Pili Musa, ni mama mjasiriamali mpambanaji. Hii siku ya wanawake duniani ni siku moja muhimu sana. Kwanza kabisa nikitaka kuifuatilia, kwanza inaleta chachu kwa kina mama. Kina mama wale ambao walikuwa wanategemea maisha kwa waume zao, kwa ndugu zao, wengi wamekuwa wanaamka kupambana wenyewe, kusimama kwa miguu yao. Wanakuwa na mambo mengi ya kuwa wanajitegemea. Mfano mimi hapa mama yako ni mjasiriamali ambaye napambana, nasomesha watoto shule, nimejenga nyumba, naendelea kupambana, niko vizuri, nasaidia watu. Maana ninapokuwa na wasaidizi kwenye sehemu yangu ya kazi, nimewasaidia na wenyewe. Na wenyewe pia wanaamka, hawezi wakawa wamelala, wanapambana, wanajua kumbe maisha ni kupambana. Mwisho wa siku akitoka pale kwangu anaenda kuanzisha na yeye. Anaendesha gurudumu. Kumbe tunapungua tegemezi. Ndivyo tunavyokwenda.
Kutoka kuwa mwanamke tegemezi hadi mwanamke mpambanaji.
Mezi yes, unakuwa mwanamke mpambanaji. Ndio.
Labda kuna mwingine huwa anasema unaweza ukawa unapambana lakini unapambana pasipokuwa na mafanikio. Anasema sehemu yoyote yenye mpambano lazima mafanikio yawepo. Labda tangu ulivyoanza kupambana, ulivyoanza kuijua umuhimu wa siku ya wanawake, labda tukianzia chini, ulianza vipi mpaka kufikia hapo ulipo?
Kwanza nilianza kama mamalishe. Natafuta maisha kidogo kidogo. Napambana kwanza nikiwa na uchungu watoto wasome. Unajua hawa baba zetu hawa wanakuwa na familia nyingi. Unaweza ukakuta mtoto anatamani kusoma, uwezo unakuwa mdogo. Hasa na we mama ukiwa umekaa tu unamtegemea baba, watoto hawasomi. Inafikia hatua uwezo unakuwa mdogo. Hasa na we mama kama unachachalika, lazima mtoto ataenda shule, nguvu zikiunganika mbili, na hasa ya mama ikiwemo.
Ndio.
Mtoto anasoma anafika mbali. Nina watoto wawili wako chuo kikuu kwa kupambana kama mama.
Hongera. Kwamba umepambana wewe au kwa msaada wa baba, maana wanawake sisi hatuchelewi.
Yaani hapo msaada mkubwa ni mama, kama nilivyokuambia. Baba ana majukumu mengi, alafu ana mtandao mkubwa wa familia. Yes. Yaani bila mama kusimama, yaani hali ni mbaya kwa kweli. Yaani ukitaka mtoto asome, mama awe mstari wa mbele kwenye kusimama, kwenye kutafuta, kwenye kuhamasisha, mtoto anasoma.
Okay. Okay, nirudi kwa Helena. Pili anaonekana kweli ni mwanamke mpambanaji, anachacharika siku ya wanawake. Nafikiri nitaona vitu vyake vizuri pale akiwa ameviweka. Helena, siku hii ya wanawake kwa mkoa wa Tabora mnaiadhimisha vipi?
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa mkoa wetu wa Tabora siku hii, kwanza kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Tabora, sisi tunaiadhimisha kwa kufanya matendo ya huruma.
Kama nilivyotangulia kusema, lakini pia ni kuanzia hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 5 tutakuwa na matendo ya huruma kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Tabora, lakini kimkoa tutaungana wote halmashauri zetu 8, tutakuwa katika wilaya ya Nzega, Nzega mji, ambapo tutaadhimisha kama mkoa.
Okay, kwa hiyo kwa mwaka huu maadhimisho yanaenda kufanyikia Nzega.
Nzega.
Okay. Basi msikilizaji, hii ni 91.3 Tabora FM. Kama ndio kwanza unaungana nasi hapa studio, kipindi hewani ni Taa ya Jamii, na siku ya leo tunaimulikia siku ya wanawake duniani. Kwa muda huu nipo na Helena Matias ambaye ni afisa maendeleo ya jamii, lakini pia niko na Pili Musa, mama mjasiriamali, lakini pia niko na Amoni Bahatisha, afisa maendeleo dawati msaada wa kisheria. Tumemsikiliza Helena kwa uzuri zaidi, ameweza kutupa maana nzima ya nini siku ya wanawake duniani, lakini pia moto wao, mafanikio ambayo wameweza kuyapata, lakini pia wanasema Helena, sehemu yote kwenye mafanikio kuna changamoto, kwamba nyewe mnanyokaga tu, hamna changamoto zozote ambazo mmekumbana nazo.
Changamoto, ndugu mtangazaji, zipo, lakini sio changamoto za kusema kwamba ni changamoto. Kwa sababu changamoto ambazo sisi tunazipitia tunaona ndo mafanikio, kwamba ndio dira ambayo sasa inatuongoza kama kwa mwaka huu, mwaka jana tumepitia changamoto hii, kwa hiyo kwa mwaka huu basi hii changamoto tuione kama dira ama mafanikio kwetu.
Tunamkaka jamani, kama unasikia anasema Amoni hapa, ni Amoni, anaitwa Amoni Bahatisha, huyu ndo afisa maendeleo dawati msaada wa kisheria, naye tusikie sauti yake hapa. Amoni, mambo vipi?
Naam. Safi kabisa, sijui wewe.
Nikikuangalia tu kijana kabisa wewe, uko poa?
Nipo poa.
Unaweza ukabaki hapa hapa 91.3 Tabora FM ukawa shemeji yetu.
Asante sana. Sawa kabisa.
Okay.
Naam.
Amoni, nikiangalia hapa ni kwa cheo chako afisa maendeleo dawati msaada wa kisheria, na leo tunazungumzia zaidi, tunabezi katika swala zima la mirathi. Kwanza kabisa tungependa kufahamu kabla tujaenda kwenye mirathi na siku ya wanawake zinaingiliana vipi hapa. Kwa hiyo tungependa kufahamu nini maana ya mirathi.
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Amur kama alivyotangulia mtangazaji mwenzangu hapo. Tukienda katika mada yetu ya mirathi inakuja kwenye kauli mbiu ambayo tunakuja nayo mwaka huu ambao wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Kwa hiyo tukiingia hapo kwenye uimarishaji wa haki na usawa ndio unapokuja mada zetu mbalimbali kulingana na dawati letu la msaada wa kisheria ambalo kuna mada zinazohusiana na sheria za ndoa, kuna mada zinazohusiana na sheria za ardhi, kuna mada zinazohusiana na ukatili wa kijinsia kama zilivyoenda wiki iliyopita, na kuna mwezeshaji alikuja na akaelezea swala hilo. Kwa hiyo tunakuja kwenye hilo sheria la mirathi ambayo inaangukia hapo kwenye haki na usawa. Kwa Tanzania yetu tunakumbwa sana na swala zima na migogoro mingi ya mirathi ambayo inaangukia kwa upande wa wanawake, ambao unakuta wanawake wengi wanakosa haki ya mirathi yao pale mtangulizi wao au mtegemezi wao aidha ni mume wake anapotangulia mbele za haki. Kwa hiyo tunakuja na hiyo kauli mbiu kwenye nyanja nzima hiyo ya mirathi katika dawati letu la msaada wa kisheria juu ya kumsaidia mwanamama huyu katika kupata haki yake na usawa ambao utakuwa haujamnyonya yeye kama yeye pale endapo mwenza wake atakuwa ametangulia mbele za haki. Kwa ufupi ni kama hivyo.
Okay, huo ni utangulizi wa mirathi, lakini tungependa kufahamu, je, mirathi imegawanyika katika sehemu ngapi?
Okay, kwa utangulizi kidogo naweza nikasema mirathi ni nini? Mirathi ni mali ya marehemu aliyoiacha kwa ajili ya kurithisha warithi wake wa halali, ambayo Mirathi hii inaangukia yeye mwenyewe, zile mali zake baada ya kuzichuma zitaangukia kwa nani pale atapotangulia mbele za haki. Mirathi haifanyi kazi pale endapo muhusika akiwepo bado yupo hai. Kwa mpaka muhusika atapofariki ndo mirathi ile inapoanza kutekelezwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mirathi ipo katika sheria zinazotumika katika nchi yetu, zimegawanyika katika sehemu tatu. Katika sehemu hizi tatu kuna kitu kinaitwa sheria the Indian Succession Act ya mwaka 1865 ambao kwa Kiswahili naweza kusema ni sheria ya kiserikali ambayo tunaitumia Tanzania, na kuna sheria nyingine inaitwa the Customary Law Declaration Order ya mwaka 1963 ambayo inahusiana na sheria za kimila, na ya tatu na ya mwisho inaitwa the Quran and Sunna ambayo wanaitumia Waislamu, inaitwa sheria za dini za Kiislamu. Kwa hiyo unakuta mirathi mingi inatakuwa iangukia hapo kwa mujibu wa sheria zetu za Kitanzania. Kwa hiyo unakuta saa nyingine mirathi hii inakuwa inagawanywa tofauti kulingana na hii. Kwa hiyo tunahimizwa sana kuzingatia sheria hizi za nchi yetu ili kupatikana kwa haki na usawa wa hizi mali ambazo zitakuwa zimeachwa na mlenga husika.
Okay. Kuna msikilizaji hapa anaona ameuliza swali, anasema anaitwa Juma, anaitwa Juma kutoka maeneo ya Uyui. Anauliza kuna tofauti kati ya mirathi na urithi, japo na mimi nilitaka niulize hili swali. Kuna utofauti gani kati ya mirathi na urithi?
Okay. Okay. Mirathi ni kama nilivyosema awali, ni mali ya marehemu aliyoiacha baada ya mali aliyoiacha kwa ajili ya kurithisha warithi wake halali ambao aidha ni watoto wake au mke wake na wategemezi wake wanaobakia. Na kauli ya pili unasema nini? Sorry.
Utofauti na urithi.
Utofauti wa mirathi
Mtu anasema huyu ndio mrithi wangu.
Sasa mirathi ndio sema mirathi ni mali.
Ndio.
Urithi ni ule umilikishaji wa kile kitu ambacho unakuwa umeachiwa na ule mwenye zile mali.
Okay.
Nahisi nitakuwa nimekujibu hapo.
Okay, sawa. Basi tunaendelea. Unajua kulikuwa na utata, japo mimi si mfuatiliaji sana wa michezo na wewe umekuja umejileta baba, leo umejileta. Kuna mchezaji mmoja si jina litakuwa limenitoka kidogo, lakini nimefuatilia historia yake kwamba alimrithisha mama yake mali zake zote.
Naam. Yeah.
Ehe. Hivi hii urithishwaji wa mali hizi kwa mtoto kurithisha mali zake zote kwa mzazi, ni yapi madhara ambayo yanaweza akatokea katika familia au katika jamii?
Ndugu mtangazaji, sidhani kama kuna madhara. Sidhani kama kuna madhara ya kwamba mtoto anaweza kumrithisha mzazi wake ama mama yake mali zake, ama mzazi kumrithisha mtoto wake mali. Tunachokiangalia hapa, lakini na kushauri, tushauri kwa sababu tunaona wazazi wengi ama watoto wengi wanaweza kuwalishisha ndugu zao ama wazazi wao mali kwa maneno tu, kwa mdomo. Kwa hiyo tunashauri kama unamrithisha mtu mali zako, hakikisha mnaandikishiana mkataba kwamba nimekurithisha shamba hili ili ndugu yangu ni shamba lako. Kwa hiyo tuandikishiane mkataba na kwa mwanasheria nimemiliki kihalali, sio baada ya siku mbili tatu umeninyang'anya. Hiyo inakuwa sio. Lakini pia hata na mtoto anapomrithisha mali mama yake ama mzazi wake yoyote, amrithishe kisheria, amiliki kihalali kwamba mama yangu nimekurithisha ama nimekumilikisha nyumba hii, nimekujengea ni ya kwako, lakini na mkataba ni huu hapa na kwa mwanasheria, basi inakuwa yeye ndio mmiliki halali wa hiyo mali.
Japo kunakuwa na utata, mama unakuta kama kijana hapa Amon ana familia yake, ana mke pamoja na watoto. Wewe hapo tunachukulia mfano Elena, wewe ni mama yake Amon, anakurithisha wewe, huoni kama kuna vita ambayo inakuwa inatokea hapo katikati?
Tuna imani kwamba Amon ana akili zake timamu. Kwa nini ameamua kunirithisha hiyo mali na ambapo anaona ana familia, ana watoto?
Ndio.
Inawezekana ile mali alionayo ni ziada tu. Ni ziada, sio kwamba anaitegemea hiyo ama watoto wake wanaitegemea hiyo.
Na asilimia kubwa wengi ndio hivyo. Sidhani kama kuna mtoto ambaye anajiona kabisa hali yake iko duni na ana familia, ana watoto ambao wanamtegemea kwamba hatoi mali yake apeleke sehemu. Hapana. Tunajua mara nyingi watoto anaona ni ile ni access, yani ni extra kile kitu ambacho kimebaki. Ama na wengine tukiangalia kama hivyo kwamba mama nimemlisisha, nimemjengea hii, unakuta kijana labda hana familia. Hana familia, kwa hiyo anaona yale maisha ambayo mzazi wake anapitia, anaishi. Kwa hiyo ngoja nimmilikishe mama yangu hii mali iweze kumsaidia.
Okay, tumalizie maana hapa tulikuwa hizo zilikuwa ni chombezo chombezo tu, kwa sababu tumempata mtu msaada wa kisheria, afisa maendeleo dawati msaada wa kisheria. Labda tuanzie hapa sasa, siku ya wanawake duniani na dawati msaada wa kisheria inakuwa inaingia vipi hapa?
Okay, sisi kama dawati la msaada wa kisheria ambao lipo katika halmashauri yetu ya Tabora, tupo hapa katika kuelimisha swala zima la sheria za mirathi na kuwasaidia wanawake ambao wana migogoro yao juu ya familia zao, ambao waliachiwa mali na walengwa wao wakiwa na haki. Kwa hiyo dawati lipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia na ili kuwapatia haki zao za msingi juu ya mali ambazo zimeachwa na wategemezi wao waliotangulia mbele za haki. Yeah.
Ndio. Labda mpaka sasa ni kuna wanawake ambao wameshaanza kujitokeza ili waweze kusaidiwa.
Ya, kwa tukienda kitanzania nzima, kuna campaign ambayo tulizindua hapa Tabora kuanzia tarehe 24 mwezi wa kwanza, inaitwa Mama Samia Legal Aid Campaign, ambayo hii ilikuwa na lengo zima la kusaidia wananchi mbalimbali wenye matatizo na migogoro mbalimbali, kama migogoro ya ardhi, migogoro ya ndoa, migogoro ya mirathi, ukatili wa kijinsia, matunzo ya watoto. Kwa hiyo kuna wastani wa watu walifikiwa kwa ujumla. Katika tulivyozindua hii campaign katika mikoa yetu sita, ilifikia wanawake asilimia 53, ambayo ni 1,374,985. Unaona kabisa ni kwa uhitaji gani wanawake wamesaidiwa katika namna mbalimbali kulingana na matatizo ambayo wanawakumba, kama hiyo kwenye matatizo ya ndoa, kwenye matatizo ya mirathi, matatizo ya ardhi. Kwa hiyo unakuta kuna gap kubwa ambalo limesaidiwa kwenye upande wa wanawake. Ukienda kwa upande wa wanaume alikadhalika, bila kuwasahau, kuna wanaume 1,213,289 ambao ni sawasawa na asilimia 46.9 ambao tumewasaidia katika migogoro yao mbalimbali, ikiwemo humo humo migogoro ya ardhi, ya ndoa, mirathi, ukatili wa kijinsia, pamoja na matunzo ya watoto kwa wale ambao unakuta wananyimwa haki ya kumiliki mtoto wao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, dawati hili linasaidia na tunaendelea kusaidia katika upatikanaji wa haki na usawa kwa wanawake katika namna mbalimbali, kwa kuelimisha pamoja na kuwasaidia kwenda mahakamani kwa ajili ya kuprocess zile kesi zao mpaka hatua ya mwisho.
Lakini pia kwa kuongezea hapo, ndugu mtangazaji, dawati hili ni dawati mahususi kabisa kwa ajili ya wananchi ambao tunasema ni wanyonge, ambao hawana uwezo ama gharama za, yani kumudu gharama za kuendesha kesi, mashtaka, lakini pia na kupata huduma.
Ndio.
Kwa hiyo hili dawati lipo katika halmashauri zetu zote za mkoa wa Tabora. Kwa wananchi ambao wanatusikiliza, labda amekumbwa na changamoto ama na tatizo, hajui anaenda wapi, miaka yote anazunguka na kesi, anazunguka, hapati msaada wowote, afike tu idara ya maendeleo ya jamii kwenye halmashauri yake ama kwa mtendaji wa kata, kwa sababu tayari ili dawati lishazinduliwa, wana uwezo wa kuwaongoza na wananchi kupata huduma. Lakini pia katika maadhimisho haya kwenye siku ya maadhimisho ya kimkoa Nzega, pale tutakuwa na dawati la msaada wa kisheria ambalo maadhimisho yataanza kuanzia tarehe 3. Watakuwepo pale. Kwa hiyo wananchi tu wajitokeze ili waweze kupata fursa ya kufahamu, na sio tu hata kama una changamoto, hata tu kupata elimu namna gani mambo kadha wa kadha yanazunguka katika jamii yetu na Kuweza kuwafikia wananchi wengine ambao hawakupata fursa hiyo.
Okay, msikilizaji, wewe pia ni sehemu ya mada hii, unaweza kushiriki nasi hapa studio kwa kuweza kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu 0746112235. Naona kuna jumbe chache ambazo zimeweza kuingia. Huyo hapa anasema anaitwa Pili Odeni kutoka maeneo ya Ulamba. Anasema jamani, kwa hiyo Tabora mjini mmetutenga, mmeenda kuazimisha Nzega. Anasema lakini ningependa kuuliza mfano kwenye mirathi, maana tukienda kusaidia, maana tukiwa tunataka msaada wa kisheria tunakuwa tunazungushwa, kwani utaratibu upoje kwa mtu anayetaka kufuatilia mirathi?
Okay.
Ni Pili Oden.
Okay, sawa. Utaratibu wa kufuatilia mirathi, cha kwanza kabisa naweza nikasema kuna namna ya kufuatilia mirathi ambayo kitu cha kwanza zinatakiwa mlengwa aliyefariki kabla ya siku 30 inatakiwa aende kuchukua cheti cha kifo kwa mkuu wa wilaya, ndio sehemu ambayo anatoa vyeti vya vifo. Maana pale kuna ofisi ya RITA, kwa atapewa kile cheti cha kifo. Jambo la pili ni kufanya kikao cha familia kumteua msimamizi wa mirathi. Lazima atafutwe msimamizi wa mirathi kwa ajili ya kusimamia ile mirathi pamoja na ugawanyi pale taratibu zote zitapokuwa zimekamilika. Jambo la tatu ni kupata barua kutoka serikali za mitaa. Ukienda pale serikali za mitaa yako utaambia na nataka barua kwa ajili ya kwenda kufungulia mirathi. Kuna barua pale special watakuandalia kwa ajili ya kuprocess mlolongo mzima wa kupata hiyo mirathi yenu mpaka hatua ya mwisho. Na jambo la mwisho ni kwenda mahakamani ili kumthibitisha yule msimamizi ambao mmemchagua, ambao atapitishwa na mahakama. Maana mahakama ndo kituo naweza kusema ofisi ambayo imepewa mamlaka ya kumpitisha na kumuidhinisha mgawaji na msimamizi wa mirathi ile. Hakuna mtu yoyote ambaye anaruhusiwa kumpitisha mtu mbali na mahakama. Kwa hizo ni namna nne za muhimu za kuzingatia wakati wa ufuatiliaji wa mirathi.
Okay, namna hiyo msikilizaji, ni saa 11 na dakika ya 25 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kama ndio kwanza unaungana nasi hapa studio, kipindi hewani ni Taa ya Jamii na mada siku ya leo tunazungumzia siku ya wanawake duniani, kuelekea siku ya wanawake duniani, ambapo hapa tumeshajua maana ya siku ya wanawake duniani ilikuwaje, lakini mafanikio, lengo na dhumuni ya siku hii na maendeleo gani ambayo wameweza kuyafanya katika siku hii hapa ya wanawake duniani. Niko na Helena Matias, afisa maendeleo ya jamii, Pili Musa mjasiriamali, Amor Bahatisha afisa maendeleo dawati msaada wa kisheria. Basi kabla hatujaweza kumalizia, tunazo dakika kama 5 hapa ili tuweze kuaga. Basi nani, Helena? Naona unatabasamu tu. Kwa hiyo mmetugaya kweli kama Pili alivyosema. Mmetugaya manispaa, mmetugaya kwanza. Mna kipi, nikianza na Helena kabla ya kuja kwa Pili tumalizie na Amor. Mna kipi cha kuweza kumwambia msikilizaji wa 91.3 Tabora FM?
Asante ndugu mtangazaji, tuseme hatujawagaya kwa sababu tunafuata utaratibu wa serikali kwamba kuweka nguvu na kuamshaamsha. Unajua kuna wilaya zingine unakuta zime hivyo. Kwa hiyo tunapoungana kama mkoa mzima tukafika pale tukatikisa, jamii ikafahamu umuhimu, lakini pia na kuona shule ambazo wakina mama wanafanya pale, panakuwa ni kama kuamsha ali kwa mama wengine ambao anaona kwamba yeye hawezi, yupo tu hivyo. Kwa hiyo mimi ni muombe ndugu yangu wa Ulamba, haujachelewa sana. Tuko wote pamoja na tutaelekea wote Nzega tarehe 8 hiyo asubuhi, lakini pia kushiriki katika matendo ya huruma tutaanza tarehe 1. Hivi mnavyotusikiliza basi tuungane wote kwa pamoja. Asante sana.
Okay, tukija kwa Pili Musa, mama mjasiriamali, mama mwenyewe anakuona umekaa umetulitulizana.
Kwa kweli mama mpambanaji.
Mama mpambanaji, kwa kweli umeweza kunufaika vyema na siku hii ya wanawake. Una kipi cha kuambia wanawake wengine ambao huwa wanakaa mstari wa nyuma katika swala zima la upambanaji?
Kwanza kabisa nipende kuwakumbusha wanawake wapambanaji. Kwanza wanatakiwa uanze mwenyewe. Zeni kuna asilimia ya manispaa ile kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Zile asilimia ni kwa ajili ya kuamsha ulichoanzisha wewe. Usije ukaondoka kwenda kuchukua mkopo wewe hujaanza. Na waombeni wanawake wenzangu, anza kwanza, pambana kwanza, onyesha msingi, ndipo uende manispaa. Ile hela ya manispaa inakuja wewe kukutia hamasa, kukuinua ulipofikia kwenda juu. Hela inatusaidia sana, asilimia ya manispaa jamani, inatusaidia mno. Na inasaidia kama unakuwa umeanzisha. Usichukue manispaa mkopo wa kuanzia. Amsha amsha, utafeli. Anza kuamsha, kutafuta misingi na njia ya kutokea. Manispaa inakutoa bila shida. Hasa mikopo ya asilimia 2 kwa watu wenye ulemavu, wanawake na vijana, iko vizuri mno. Mimi mwenzenu na faidi, saizi niko siombi, mimi naombwa. Hey, natoa msaada.
Sasa hapo unajua Pili akiongea kuna kaneno fulani lazima akaachie. Pili unasema kwamba wanawake wasiende kuchukua mikopo wakiwa bado hawana kianzio. Lakini kuna wanawake ambao wanakuwa hawana pa kushika mkono, wanasema labda niungane na wanawake wenzangu wengine, tuungane twende tukachukue hela hizo za 10%. Alafu anamsikia Pili anasema uwe nacho kwanza. Kwa hiyo huoni kama unakuwa unamkatisha tamaa yule mwanamke ambaye hana chochote?
Hapana, namwelimisha ili atoke bila shida. Na ule ni mkopo, sio msaada. Aanze kwanza. Atafute njia za kutokea. Unajua pesa ina shida moja. Ukiwa hujajua wapi uingilia ili ukatokee, unakwama. Ina maana anza kutafuta kwanza njia. Nikipita hapa nafika hapa, naenda hapa, natokea huku. Ndipo kachukue mkopo. Utauona mkopo mzuri bila shida. Maana ule ni mkopo, sio msaada. Kusema nikifeli nasamehewa. Hapana. Yaani unataka utalipa, hutaki utalipa. Kwa sababu unapolipa wewe ndipo anapochukua mwenzio pia mwenye mahitaji. Hasa ukikwama wewe unakwamisha wengi. Hey, mama, tutafute kwanza njia sisi wenyewe, pambana, tuuze mikaa, tufanye hivi, unapata mwanzo. Ukishaupata mwanzo, mwisho kwa utafute manispaa. Unatoboa.
Jamani, huo ni mkopo sio msaada. Pili kasema hivyo na hataki utani. Yaani natamani kama msikilizaji ungemuona hapa anavyosisitiza, ila sio kesi. Kwenye YouTube utamuona anavyosisitiza.
Kwa kweli.
Basi tukimalizia na Ama Bahatisha, afisa maendeleo dawati msaada wa kisheria, labda zoezi hili linakuwa ni endelevu la kuweza kuwasaidia wanawake au ni kwa kuwa tu tunaelekea siku ya wanawake duniani?
Okay, asante. Zoezi hili ni endelevu, maana limeanza toka 2023, inaitwa Mama Samia Legal Aid Campaign. Limeendelea kuanzia 2023 mpaka sasa hivi tupo nalo na bado tunaendelea nalo. Kwa hiyo hii ni katika mwendelezo wa siku ya wanawake, kwa hiyo bado tunaendelea na hili dawati ni la bure. Kwa hiyo mnakaribishwa sana halmashauri kwa huduma hii ya mirathi na nyingine ambayo inahusiana na migogoro hiyo ya ndoa, migogoro ya ardhi, ukatili wa kijinsia, matunzo ya watoto. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. Kwa mawasiliano zaidi pia kuna namba ya msaada wa kisheria ya bure ambayo ni 0262 16 03 60, 0262 16 03 60. Unakaribishwa muda wowote kwa ajili ya msaada wa kisheria.
Ehe, japo nilisema swali la mwisho kumalizia, lakini umenipa swali lingine kuweza kuuliza. Umesema hapa kwa msaada labda malezi kwa watoto. Wapo baadhi ya wanawake wengi ambao huko mtaani wanalalamika kwamba wamekimbiwa na wale ambao wamewazalisha watoto. Wengine tuseme wanaume wanasema kwamba wanaume wamekimbia majukumu. Labda ni njia zipi ambazo mwanamke huyu ambaye amekimbiwa Na mume wake atoe hii matunzo kwa mtoto, anaweza akazifuata ili aweze kuwafikia na nyie muweze kumpa msaada. Hapa Elena au Amo.
Okay, naweza nikasema Dawati la Msaada wa Kisheria linashirikiana na Ofisi ya Ustawi wa Jamii. Kwa hiyo kwa kushirikiana nao tunajitahidi kwa namna moja kuwasiliana kwa upande wote wawili, kwa baba na mama, kwa ajili ya kufanikisha hili swala zima la matunzo ya watoto. Kwa hiyo pale ambapo tatizo litapozidi, kuna taratibu nyingine za kisheria ambazo ni za kimahakama tabidi pia zifuatwe kwa ajili ya matunzo ya watoto yapate kupatikana. Yeah.
Labda mtu anatakiwa kuanza kutoa taarifa za matunzo ya mtoto, labda mtoto akiwa na umri gani mama ndo aanze kulalamika kwamba baba wa mtoto hatoi matunzo?
Kwa mujibu ni kwamba baba wa mtoto ana wajibu wa kutoa matunzo yale mpaka pale atakapofikisha miaka 18. Baada ya miaka 18 hapo inakuwa ni ile upendo wa mzazi juu ya mwanaye, lakini kuanzia umri anapozaliwa mpaka kuendelea, hiyo ni jukumu la baba kutoa matunzo kwa mtoto. Kwa hiyo hilo sio jukumu la kukwepeka, ni jukumu la lazima. Yeah.
Okay. Neno lako kwa baba ambao wanakimbia watoto, wewe ni kijana, usikute hata wewe mwenyewe umekimbia. Tunaanza sheria na inaanza na eti sheria ni msumeno.
Lakini pia hapo, ndugu mtangazaji, mtoto anaweza kuwa amefikisha umri wa miaka 18 lakini bado anaendelea na masomo, anaendelea na vyuo. Kwa hiyo hapo bado mzazi jukumu la kuendelea kumwezesha.
una wajibu
Hata kama tukisema serikali inatoa asilimia kwa wanafunzi wa vyuo na nini, lakini bado mtoto atakuwa na mahitaji.
Niko bado na Amoa, amalizie, asikimbie jukumu.
Okay. Na kwa vijana wenzangu, wanaume wenzangu, ningesihi sana kuto kukimbia majukumu haya, maana ni wajibu wetu kumlea mtoto wetu, kwa sababu ni wanasema Waswahili ukivua sijui nguo sharti uyaoge.
Maji ukiyavulia nguo
Maji ukiyavulia nguo lazima yaoge. Kwa hiyo tumeshavulia nguo ni lazima tuyaoge. Kwa hiyo ningewasihi vijana wenzangu kuwa na motisha ile ya kutimiza huu wajibu, ni wa lazima.
Lakini pia hapo na kuongezea, baba mpambanaji anayehudumia familia yake mara nyingi anakuwa strong, anakuwa na nguvu ya kuweza kuendelea kutafuta kwa ajili ya familia yake.
Okay, asanteni sana, lakini yote mazuri. Kuna moja nimeishi nalo la mkopo. Jamani, huo ni mkopo, sio msaada.
Kabisa.
Pili, kabla tujamaliza, sijatamatisha kabisa. Una lingine?
Hapana, Yaani ni wasihi tu wanawake wenzangu waamke usingizini.
Nukuu ya leo.
Sasa hivi hamna kumtegemea mwanamume, ni asilimia 50 kwa 50. Tusimame ili tuwaokoe watoto wetu.
Imara. Mkopo si
sio msaada.
Umemaliza.